Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya mwenyekiti wa Mwenye Baraka Islamic Foundation Sheikh Isa Othman Isa, kwa niaba ya bodi ya wadhamini wa Mwenye Baraka Islamic Foundation, tunatoa shukrani zetu za dhati kwenu kwa kufika. Tunakukaribisheni sana Mheshimiwa mgeni rasmi Sheikh wetu, tunakushukuru sana pamoja na wote mliopo katika meza kuu na wengine nyote ambao mmehudhuria siku ya leo. Tunakukaribisheni sana, tuwe pamoja katika jambo hili ambalo ni muhimu na lenye mazingatio makubwa. Kwa hiyo tunatumaini Mwenyezi Mungu atatuwezesha tutimize azma hii ya kuzindua kitabu hiki ambacho tunaamini kitakuwa na manufaa kwetu. Baada ya neno hilo fupi la ukaribisho, nimepewa pia kazi ya kutambulisha kitabu ambacho kinazinduliwa leo. Kwa hiyo nitatoa maelezo mafupi kuhusu kitabu chenyewe, kina nini humo ndani. Kitabu kinafahamika kama Uislamu na Uzalendo, kimeandikwa na Sheikh Isa Othman Isa ambaye tunamfahamu ni imam na ni mwanazuoni wa Kiislamu na ni mwalimu mhadhiri maarufu. Ameandika vitabu vingine pia ambavyo mmewahi kuviona, lakini kwa uchache ni pamoja na kitabu cha Mirathi ya Kiislamu. Ameandika pia kitabu cha Kuahirisha Mambo, kitabu cha kudhibiti na kusuluhisha migogoro, kitabu cha hadithi 40 za Imamu Nawawi, kitabu cha kutakasa moyo na kitabu cha talaka ndani ya Uislamu. Ni vichache kati ya vitabu ambavyo ameviandika Sheikh Isa Othman Isa, na leo hii tunamshukuru sana ametujumuisha hapa ili tuweze kukipata na kukizindua kitabu cha Uislamu na Uzalendo. Kitabu hiki kinaeleza dhana ya uzalendo katika Uislamu na kimewekewa dibaji yake na Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, na pia kimewekewa dibaji nyingine na Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hassan Othman Ngwali. Kwa hiyo dibaji hizi zimetoa ithibati kwamba yaliyomo humu ni mambo ambayo ni muhimu sana kwetu na yana mazingatio mengi na yamekuja katika wakati ambao ni muafaka. Kitabu hiki mpangilio wake mwandishi amekiweka katika sura 5 ambazo ni mgawanyo wa namna alivyowasilisha mada zilizomo katika kitabu. Katika sura ya kwanza mwandishi anafafanua maana ya uzalendo. Ametumia maneno haya yafuatayo. Maana ya uzalendo ni hisia za mapenzi, kujitoa na mshikamano wa dhati wa mtu kwa nchi yake. Kwa hiyo ndio maana ambayo atakuwa anatembea nayo katika kuelezea maudhui mbalimbali katika kitabu. Ameeleza kuwa pia ni dhamira ya kuilinda, kuithamini na kuendeleza nchi kwa njia zinazofaa. Muhimu sana, amesisitiza njia zinazofaa. Katika nchi yetu hii pamoja na kwamba hatujakuwa na vitabu vingi vya historia za wazalendo wake walioishi huko nyuma katika ardhi zetu, lakini watu walioko na mapenzi ya dhati kwa nchi yao naamini mnawafahamu, wamekuwepo, ambao ni moja ya mifano hii ambayo Sheikh Isa Othman Isa ametembea nayo katika kitabu hichi. Mfano ambao hakuweka lakini ni mmojawapo katika nchi ya Tanganyika, alikuwepo mufti wa Tanganyika enzi zile Sheikh Hassan bin Amir, ambaye pia alikuwa mpigania uhuru. Kwa hiyo sio jambo jipya kuunganisha uzalendo, nchi, utaifa na Uislamu.
Mwandishi pia katika kitabu huko mbele ameeleza maana ya utaifa na ametumia neno la Kiarabu watwan, yani taifa. Na pia amesherehesha sana. Mtakuta katika sura hii ya kwanza ameelezea kwa undani sana maana ya uzalendo na tofauti kati ya uzalendo na mengine ambayo yanahusishwa na hilo. Mwandishi pia anawaingiza wasomaji ndani ya Quran tukufu, akielezea uzalendo katika Uislamu, na kwa hakika hii ni bahari yake ambayo wengi hatuwezi kutia mguu sana kama ambavyo amefanya yeye. Yeye ni msomi mkubwa na ametumia elimu nyingi kuonyesha mifano ya dhahiri namna gani uzalendo umeelezewa katika kitabu chetu kitukufu. Na huu ni mlango wa pili ambao kitabu hiki kwa hakika kimetoa mafunzo ya kutoka kwenye Quran kuhusu uzalendo. Pia katika sura hiyo mwandishi pia ametutembeza katika maisha ya mitume na namna ambavyo uzalendo ulijitokeza katika shughuli zao za kila siku, na pia amemwacha msomaji bila shaka yoyote juu ya nafasi ya uzalendo katika Uislamu, kwa sababu kuna mashaka wakati mwingine mtu akiwa mzalendo anaonekana kama vile ametoka kwenye mipaka ya dini, lakini ukisoma pale unatoka bila shaka yoyote kwamba uzalendo na Uislamu ni vitu ambavyo haviwezi kutenganishwa, na uzalendo umefundishwa katika mafunzo ya Uislamu. Na kwa kuwa sio kila raia anaweza kuwa na sifa stahiki za uzalendo, mwandishi ameeleza misingi na sifa za mzalendo katika sura ya tatu. Ukifungua pale mtakuta misingi na sifa zake. Na ameona kwamba uzalendo ni mbegu ambayo hupandwa na kutunzwa mithili ya mmea wenye thamani. Mwandishi anaeleza umuhimu wa namna ya kuwafundisha watoto na kuwajengea uzalendo katika sura ya 4 ya kitabu hiki. Mtakuta maelezo mengi ya namna gani ambapo uzalendo unajengwa na unarithishwa. Katika sura ya 5 ambayo ni sura ya mwisho ya kitabu hiki, mwandishi anapatanisha uzalendo na ustawi wa taifa, anavipeleka sambamba, jamii inayojiepusha na uhalifu, na ameeleza pia namna bora ya uendeshaji wa siasa za ushindani ambazo zote zimejikita katika msingi wa uzalendo. Ni namna ambavyo Uislamu unavyoweza kuhusu maisha yetu ya kila siku na kusaidia kujengea utulivu na utengamano katika nchi kwa kusimamia uzalendo. Bila shaka kitabu hiki ni kiambatanisho cha kila kitabu cha historia kilichopo hivi sasa kuhusu historia ya Tanzania, uzalendo, wazalendo. Kabla ya vile vitabu, mtu aliyesoma atakayekuwa amesoma kitabu hiki cha Uislamu na uzalendo ataweza sasa kuona mantiki ya yale anayoyafanya katika mafunzo yetu ya dini ya Kiislamu, na ataweza kutenganisha yale ambayo sio katika mafunzo ya dini yetu yanayohusu uzalendo. Na mwandishi kwa kweli anastahili pongezi kubwa. Tumwombee Mwenyezi Mungu amjalie kila heri, na nakuombeeni nanyi mtakapokisoma basi tuwe miongoni mwa watakaonufaika na maneno mazuri yaliyopo ndani ya kitabu hiki. Wabillahi tawfik, shukran. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.